Wakazi wa Nakuru wamehimizwa kutumia msimu huu wa mvua kupanda miti ili kudumisha kiwango cha utandu wa misitu na pia kudhibiti athari za mabadiliko ya tabianchi. Wakazi hao pia wamehimizwa kujiandaa kuteka na kuhifadhi maji ya mvua na kuzibua mitaro ya kupitisha maji iliyozibika ambayo huenda ikachangia mafuriko. Wakati huo huo, familia moja katika eneo la Isebania, kaunti ya Migori, inasononeka kufuatia kutekwa nyara kwa jamaa wao wa umri wa miaka 22 usiku wa Ijumaa iliyopita. Taarifa kamili ni kwenye mseto wa magatuzi.
Akiongea mjini Njoro, Wanjiku Njoroge, mwanzilishi wa shirika lisilo la serikali Fund of Planet Patrons Kenya, ambalo hushughulikia hifadhi ya mazingira, limehimiza wakazi kupanda miti, ikibainika kwamba jukumu lao kuu ni kudumisha kiwango cha misitu, kuimarisha ubora wa hewa na kudhibiti mabadiliko ya tabia nchi.
Now, when we teach our children how to plant trees, it is something that they're going to grow with. That means in future, we shall not be having so many environmental issues. And also by the fact that the carbon credit law was passed, also the parents will benefit from this.
Kwingineko, familia moja katika mji wa Isebania, kaunti ya Migori, imepigwa na butwaa baada ya jamaa wao kutekwa nyara kutoka nyumbani kwa Ijumaa jioni.
Huyo kijana yetu tuna mauchungu sana ndani ya moyo yetu. Huyo kijana tafadhali sana, mtu yeyote atapata fununu ya kutoka kwa hiyo kijana, atupatie taarifa yoyote ama apeleke kituo ya polisi taarifa ama kwa balozi.
Wakati huo huo, chama cha taasisi za kutoa mafunzo kwa wafanyikazi wa mikahawa, hospitali na wafanyikazi wengine KUDHEIHA kimewahimiza serikali kuongezea mishahara ili kujinusuru kutokana na changamoto za kupanda kwa gharama ya maisha.
We are also calling upon the government to come up with a policy to make sure that employment policy in Kenya is put in place. This issue of ad hoc picking, this issue of nepotism, this issue of clanism, we must abolish it like yesterday.
Wakati huo huo, vibarua wa eneo la kutupa taka la Dandora waliandamana wakiitaka serikali kuwapa kazi katika eneo hilo la kutupa taka ilivyoahidi wakati wa kampeni.
Hii kazi tulipewa na gavana mwenyewe akasema ndio sisi atatupea kazi hapa kazi ikianza. Na tunashangaa sana kuona wageni wakitoka na huko, vijana wakiwa hapa, madereva wote wakiwa hapa, tuko na malicense na nini, lakini anatuletea watu wengine kutoka nje. Tumeshangaa sana.
Hatimaye, idara ya magereza nchini inatoa wito kwa serikali kupambana na changamoto ya unyanyapaa kwa wafungwa waliokamilisha vifungo vyao na kisha kujiunga na jamii.
Once you go home, you are a victim, you are stigmatized, then it really puts pressure on you and your mental health, and therefore that can push you to offending. Stigma is not a good thing, and stigma is real. Stigma leads to mental health. Mental health leads to other vices like offending.
Brennon Som nikiripotia Kurunzi Mashinani.